Na hapa napenda kusisitiza mambo yafuatayo ambayo ni lazima muyazingatie. Jambo la kwanza, milango ya serikali iko wazi kupokea mapendekezo ya biashara na uwekezaji wa miradi ya ubia baina na ya wafanyabiashara na serikali. Ubia unaweza ukawa ni wewe na serikali mnashirikiana kufanya jambo, inaweza ikawa ni wewe unataka kufanya jambo kukomplimenti jambo ambalo lingefanywa na serikali, au ubia ni wewe na mbia mwingine kutoka nje ya nchi au nje ya mkoa huu mmekubaliana kuja kuwekeza. Kwa hiyo kama hayo yote yapo, milango ya serikali ipo wazi kuhakikisha inatoa ushirikiano. Lakini la pili, mkoa wetu ni mkoa wa kilimo. Asilimia kubwa tumejikita kwenye kilimo cha mazao ya chakula, lakini na biashara. Sasa nikasema ukitaka kumfanya mfanya biashara au mwekezaji aongeze thamani ya shughuli zake, ni lazima umwambie kuna fursa gani, ili kutokana na mtaji alio nao au kutokana na connection alizo nazo nje ya hapa, aangalie namna anavyoweza kuchangamkia fursa. Sasa tunayo miradi ya kuongeza thamani kwenye mazao tunayoyazalisha. Miradi hii ni sehemu ya fursa kubwa, na wenzetu duniani kote wanatumia hizi chambers of commerce kuwaeleza wananchi wao fursa gani zilizopo, lakini pia kuwaeleza wageni kuna fursa gani zilizopo. Sasa mimi nikiziangalia Chambers of Commerce za mkoa wetu, ninaona kama hazifanyi kazi vizuri, au kama zinafanya basi zinapungukiwa na maarifa na uwezo wa kutafasiri hali halisi ya ushindani wa kibiashara ulivyo. La tatu ni ushiriki wenu kwenye matukio ya mkoa. Niendelee kuwapongeza wale wachache ambao wanajitokeza katika matukio mbalimbali ya mkoa. Hata hivyo bado tunahitaji nguvu zenu. Kwa nini ushiriki wenu ni muhimu? Matukio haya yanayofanywa na mkoa yanatangaza shughuli zenu. Sasa kama hatushirikiani kufanya hayo matukio ya kimkoa yakawa mengi kwa kadiri inavyowezekana, maana yake hata fursa zenu za kibiashara zinakwenda chini. Lakini matukio haya mengine yanajenga tu urafiki wa kiuchumi, kwa sababu watu wanavyokuja utafanya connection, kutengeneza network mpya. Baada ya hapo utaona fursa mahala nje ya hapa unaweza ukaichangamkia.
Niwaombe wale watu ambao wanakuwa na sekta hizi ambazo kuna fursa zipo kwa ajili ya wafanyabiashara, wawafikie wafanyabiashara kule waliko, ili waweze kujua hizi fursa ambazo zipo ndani ya nchi na nje ya nchi, kwa sababu muda huu sasa watu wanatamani bidhaa zao mbalimbali waweze kuuza maeneo mbalimbali, lakini watu wengine wanakosa fursa.
Hizi fursa mbalimbali ambazo zinajitokeza katika mkoa, wananchi wapate taarifa, viongozi wale wataalamu washuke chini. Lakini inaonekana bado elimu kwa wananchi kwamba kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, nayo bado.